Habari zenu wa Tanzania. Na leo nataka niwaelezee habari nzuri tu kuhusiana na haya maradhi ambayo wengi ambao yanatusumbua. Kuna maradhi haya ya vidonda vya tumbo. Huu ugonjwa unawasumbua watu wengi sana kwa sasa, na ugonjwa huu unawapata sana wale watu wazima na vijana kuanzia umri kama miaka 28 kwenda mbele. Ni ugonjwa ambao unakuja kwa kasi sana kwa sasa hivi kutokana na hivi vyakula ambavyo tunavyovitumia. Na ugonjwa huu unasababishwa na sababu mbalimbali, na ukiendelea kuuacha ugonjwa unaweza ukakuathiri na unaweza ukafikia hatua ya kupoteza maisha kabisa. Kwa hiyo leo nahitaji niweze kukuelezeeni ugonjwa huu, tiba zake na jinsi ya kuweza kujikinga. Huu ni ugonjwa wa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Ugonjwa huu kama kongosho haifanyi kazi vizuri, hii inaweza kusababisha wewe kuweza kupata vidonda vya tumbo, sababu kongosho ndiyo inayochuja asidi na kila binadamu ana hiyo kongosho. Kama kongosho yako ikiwa haifanyi kazi vizuri, zile asidi zitakapokuwepo zinachujwa kwa wingi, zinapomwagika kwa wingi, ndizo zinaweza kusababisha kupelekea wewe ukaumwa ugonjwa wa tumbo. Kwa hiyo ile hali ya mtu kukaa kwa muda mrefu bila kula, ile nao inasababisha kuweza kupata ugonjwa huu wa vidonda vya tumbo, kwa sababu ile asidi itakavyokuwa inachuja na alafu ikafika kwenye utumbo na wewe una muda mrefu, masaa marefu haujakula chakula chochote kile, ina maana ile asidi itakuwa inaasili sana utumbo wako na mwisho kuweza kukuletea madhara hayo ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo nashauri tu watu msipende sana kukaa kwa muda mrefu bila kuweza kula chakula chochote. Pia ulaji wa vyakula vya kemikali. Sasa hivi kuna ulaji huu wa vyakula vya kemikali, vyakula hivi vinavyotokana na viwandani. Ni hivi vyakula vipo vinavyoweza kutuathiri. Kuna unywaji wa pombe. Pombe nayo inaweza kukuletea matatizo haya ya vidonda vya tumbo. Uvutaji wa sigara pia nao inaweza kukuletea madhara haya ya vidonda vya tumbo. Pia kwa mtu ambaye mwenye msongo wa mawazo, mtu utakuta anakaa yani kichwa chake chote kimepata moto kwa niaba ya mambo ya mawazo tu, muda wote anawaza tu jambo fulani linalomsibu. Ile hali ya kukaa kwa muda mrefu ukiwepo na mawazo, hiyo nayo inapelekea kuweza kupata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo tupunguze kidogo mawazo, tuwe tunafanya mazoezi kwa kuweza kuepukana na ugonjwa huu. Mazoezi ni muhimu sana. Pia nashauri watu waweze kunywa maji kwa wingi sana. Yaani kwa siku mtu wewe unakunywa maji kwa wingi, yaani hata lita 3 kwa siku wewe kunywa. Fanya mazoezi kwa kuweza kuepuka ugonjwa huu. Pia ule unywaji wa pombe, kama unakunywa pombe basi nikushauri tu kaka yangu au dada yangu hapo, ungeweza kuacha, kwa sababu huu ugonjwa ukiwa unakunywa pombe, yani hupo katika 70% ya kuweza kupata ugonjwa huu wa vidonda vya tumbo. Pia kama mtu unajihisi maumivu makali, labda hujijui kama una vidonda vya tumbo, lakini unajihisi una maumivu makali, unakaa kidogo unajisikia maumivu makali kwenye tumbo, kama tumbo linawaka moto, hiyo nao ni dalili ya ugonjwa huu. Ukiwa unapata kizunguzungu mara kwa mara, kupata kizunguzungu, hiyo nayo ni dalili mojawapo ya ugonjwa huu wa vidonda vya tumbo. Tumbo kujaa gesi, UTI sugu, hizo zote nazo ni dalili za kuweza kupata ugonjwa huu wa vidonda vya tumbo. Kwa ukiweza kuona dalili kama hizo hapo hizo, basi wahi mapema hospitali, aidha tutafute kwenye namba hizi hapa hizi ambazo zilizowekwa hapa. Sisi tutakusaidia na tutakupa ushauri kama unasumbuliwa na ugonjwa huu wa vidonda vya tumbo. Dawa yake ipo na ni dawa ni nzuri tu, na dawa hii inatibu kutokana na muda ambao wewe umeugua hivi vidonda vya tumbo. Ina maana kama ndo kwanza vinaanza, basi dawa itatibu kwa haraka sana, yani ndani ya siku 5 mpaka 7 itakuwa umeshapona. Na kama ni vya muda mrefu, basi nayo kuna idadi zake za siku za kuweza kutumia dawa yetu, na pia nayo utapona. Ina maana vidonda vya tumbo vinatibika kiwepesi tu, wala usiogope. Usiwe tu unakaa unaziona dalili kama hizo, tumbo linakuwa linawaka moto, aidha umekula dagaa au maharage Ukajihisi maumivu makali ya tumbo, ukakaa tu kimya, ukawa unaogopa kuweza kwenda hospitali au kututafuta. Wewe sisi tutafute, dawa ipo, gharama zake ni nafuu na ni ugonjwa ambao unatibika. Kwa hiyo ndugu yangu, usikae na vidonda hivi vya tumbo ukasema ni ugonjwa labda ambao hautibiki. Hapana, huu ugonjwa unatibika, lakini tu ni shauri kwa wale ambao wanatumia vilevi, basi wangeweza kuviacha masuala ya vilevi, kwa sababu kilevi nao kina asilimia kubwa sana kuchangia ugonjwa huu wa vidonda vya tumbo. Pia kukaa kwa njaa kwa muda mrefu. Sasa hivi vijana watasikia tunabana matumizi, mtu hali yani anaanzia asubuhi yeye mpaka usiku anakuja kula, anakuambia tunabana matumizi. Ile unajiwekea hasara kubwa sana ya kuweza kupata ugonjwa huu wa vidonda vya tumbo. Kama chakula kipo basi kula, na ninashauri huwe unakula vyakula vya asili. Vyakula vya asili ndio vyakula vyenye kuleta nguvu mwilini na ndio vinaweza kupambana na maradhi mengi tu. Binadamu sisi tuna maradhi mengi sana ambayo yameweza kutuzunguka. Mengine sisi tunayaona, mengine hatujijui, lakini tukiwa tunatumia vyakula vya asili, matunda haya ndio vyakula vizuri au ndio matunda mazuri kuliko hivi vyakula vinavyotokana viwandani au vinywaji vya viwandani. Kama wewe unapenda mambo ya kinywaji, basi tengeneza juisi yako ya matunda, kunywa ile juisi kwanza, pale unapata faida, unakunywa juisi ile unakata kiu, juisi safi, na pia unajenga mwili kwa kupitia haya matunda ya asili. Kwa hiyo dawa za asili ni mzuri sana. Vijana, wazee, dada zangu, kaka zangu, mpendelee sana kutumia dawa za asili. Ni dawa ambazo zinatibu vizuri na hazina kemikali ya aina yoyote. Kwa maradhi kama haya vidonda vya tumbo, tiba za dawa za asili ndio mzuri zaidi, kwa sababu inatibu kwa haraka na wala hazikuachii matatizo ya aina yoyote. Hivi vidonda vya tumbo vina dalili nyingi tu, kama hapo nilivyoweza kusema hapo, ukiwa na UTI sugu, kizunguzungu, tumbo kushika moto, hizo zote ni dalili za ugonjwa huu wa vidonda vya tumbo. Pia hata kama ukiwa unapata ile hali ya kiungulia, kama unakuwa unakaa unaumwa ni kiungulia mara kwa mara kile, nayo hii ni dalili ya ugonjwa huu wa vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ndugu yangu, nitafute dokta wako hapa, Dr. Mwanja, mimi niweze kukusaidia natibia hivi vidonda vya tumbo, unapona bila kuleta matatizo yoyote, na dawa zangu ni gharama nafuu kabisa, zinapatikana na natuma mikoa yote, mikoani mote. Wewe ukiwepo mkoani, ukiwepo Dar es Salaam, ukiwepo wapi, sehemu yoyote mimi natuma. Cha msingi wewe nitafute tu kupitia namba hizi hapo unazoziona hapa. Basi wewe ukishawasiliana na mimi, nielekeze tatizo lako na muda ambao tangu umeanza kuumwa hivi vidonda vya tumbo, mimi nitakusaidia.